Uwepo wa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nitambue uwepo wa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamis Ramadhani, pamoja na uwepo wa Jaji Mkuu Mstaafu Mheshimiwa Mohamed Chande, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, pamoja Katibu wa Bunge na waheshimiwa wabunge mtakaokuwa hapa nasi. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mlioko hapa, waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani wakiongozwa na Dean Jaji Mwarija. Tambue pia uwepo wa Mheshimiwa Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, waheshimiwa majaji wastaafu, Mheshimiwa Gavana wa Benki Kuu, wakuu wa taasisi zote katika sekta ya sheria, nikitambua uwepo wa Mwanasheria Mkuu, Wakili Mkuu wa Serikali, Mkurugenzi Mkuu wa Mashtaka na wengine wote mliopo nasi. Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wakuu wa wilaya za Dodoma na wakuu wa wilaya wengine waliopo, Profesa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Mheshimiwa Eva Kiaki Nkya, Msajili Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Bwana Boniface Mwabukusi, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, tambua kwa mahususi wao wageni kutoka Ireland, wasajili, wakurugenzi na watendaji wa mahakama, waheshimiwa mahakimu na mawakili, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, waheshimiwa machifu, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Tanzania, nawashukuru sana. Waheshimiwa, niungane na wote walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na kutuwezesha kukutana tena. Nimefurahi kujumuika nanyi kwenye kilele cha Wiki ya Sheria na kuzindua shughuli za mahakama nchini kwa mwaka 2025. Natambua siku hii inaadhimishwa baada ya kukamilika kwa shughuli mbalimbali zinazofanywa ndani ya Wiki ya Sheria, wiki ya elimu ya sheria na utoaji wa huduma za sheria au kisheria kwa wananchi. Hapa nataka nitumie fursa hii pia kumshukuru sana na kwa dhati Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kwa kutufungulia maadhimisho haya tarehe 25 Januari mwaka huu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na jumuiya nzima ya mahakama kwa kunialika kwa mara nyingine kuwa mgeni rasmi katika tukio hili adhimu kwa tasnia ya sheria nchini na kuzindua shughuli za mahakama kwa mwaka 2025. Naipongeza kamati ya maandalizi ya shughuli hii kwa maandalizi mazuri ya tukio hili na kutuletea burudani kabambe. Kwa kweli kwaya mmefanya mambo yenu, hongereni sana. Wajua sio rahisi kuwaburudisha majaji, lakini kwaya mmeweza, kwa sababu nilikuwa naona sura za majaji zilivyo. Hongereni sana. Lakini pia kwa masikitiko makubwa nitoe pole kwako Mheshimiwa Jaji Mkuu na mhimili mzima wa mahakama kwa kuondokewa na watumishi wenzenu katika mwaka uliopita 2024. Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani. Amen. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nitumie fursa hii kupongeza kwa mafanikio makubwa ambayo mahakama imeendelea kuyapata chini ya uongozi wako. Mahakama ya Tanzania inaendelea kuwa kinara wa matumizi bora ya TEHAMA barani Afrika. Na vile vile mahakama yetu Imeendelea kuwa mfano wa kuigwa kwa uchapaji wa hukumu kwa haraka kwenye mfumo uitwao TanzLII. Aidha, nawapongeza kwa hatua kubwa za mageuzi ya mitazamo na tamaduni katika utoaji huduma, kwa kuwa sasa watumishi wa mahakama wanafanya kazi kwa kuzingatia uweledi, kwa ushirikiano, kuwasiliana kwa karibu na kushauriana, na hatimaye kuleta matokeo yanayopimika kama tunavyoona kwenye kiambatisho cha hotuba yako Mheshimiwa Jaji Mkuu. Lakini wamefanya hivyo pia kuwafanya wananchi kuridhishwa na huduma za mahakama kwa asilimia 88 kama ilivyo kwenye ripoti ya utafiti uliofanywa na REPOA kwa mwaka 2023, na tunasubiri hii ya 2024, pengine asilimia hii inaweza kwenda juu zaidi. Nikushukuru tena Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kutambua mchango wa serikali kwenye maboresho makubwa yanayoendelea kwenye muhimili wa mahakama. Serikali inafanya yote haya kwa kuwa tunaamini katika haki na tunapenda haki itamalaki nchini, kwani taifa lenye haki huinuliwa na Mwenyezi Mungu, wamesema viongozi wa dini hapa. Aidha, kwa maneno yako mwenyewe ulisema, na naomba nikunukuu, kwamba huduma bora za mahakama huchangia utulivu, amani na umoja unaowezesha kufikiwa kwa mipango mbalimbali ya maendeleo kwa mtu mmoja mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikiangalia kauli mbiu mliokuja nayo mwaka huu inayosema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hii inanipa faraja kwamba agizo langu nililolitoa wakati napokea taarifa ya kamati ya kuangalia taasisi za haki jinai sasa linakwenda kufanyiwa kazi. Katika hotuba yangu nilisema baada ya kazi nzuri iliyofanywa na haki jinai, tufikirie sasa kugeukia upande wa haki madai. Nafurahishwa sana na kauli mbiu hii. Kauli mbiu hii ni muafaka na inaridhisha au inadhihirisha dhamira ya kuifanya dira ijayo kuwa ya mipango ya kukuza haki nchini kwenda kufanikiwa. Kama ulivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, utekelezaji wa Dira ya Taifa 2050 hautakuwa rahisi. Kwa hiyo mahakama na wadau wake kuanza kujipanga vyema ni jambo linalotupa matumaini kwamba dira ijayo itatekelezwa kwa ufanisi zaidi, na tungependa wadau wengine nao wajipange vizuri na mapema kwenye utekelezaji wa dira hiyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, utekelezaji wa dira inayoishia mwaka huu 2025 umekuwa na matokeo chanya katika maisha ya wananchi. Hali ilivyokuwa mwaka 2000 sivyo ilivyo leo. Mabadiliko yapo dhahiri katika sekta za kiuchumi, maendeleo ya jamii na sekta ya kifedha. Hata katika sekta ya utoaji wa haki tumeshuhudia maendeleo makubwa kwenye miundombinu, vifaa na watumishi. Kwa mfano, hakuna aliyekuwa akiwaza kwamba majengo ya mahakama yangeweza kuwa sehemu ya majengo mazuri sana yanayopendezesha miji mbalimbali hapa nchini. Zaidi ya hapo, katika mahakama za Tanzania kusikilizwa kwa mashauri au kutoa ushahidi kwa njia ya mtandao sasa ni jambo la kawaida. Leo hii sio simulizi tena. Tulidhani haiwezekani, lakini imewezekana. Kwa mwaka 2024, jumla mashauri 172,301 yalisajiliwa na kumalizika kupitia mfumo wa mtandao katika ngazi ya mahakama za mwanzo. Aidha, jumla ya mashauri 70,714 yalisikilizwa na kumalizika kwa njia ya mtandao kuanzia ngazi ya mahakama za wilaya hadi mahakama kuu. Baadhi ya wadawa ama mashahidi nao waliweza kutoa ushahidi wakiwa katika nchi mbalimbali duniani. Ushahidi yuko Ujerumani anatoa ushahidi, huku tuna rekodi. Hatua hii imepunguza gharama za usafiri na usumbufu, hivyo kuimarisha utoaji wa haki. Mheshimiwa Jaji Mkuu, mageuzi na maboresho katika mahakama zetu hayajatokea kwa sadfa, hatukusadifu tu, bali ni mipango madhubuti na hatua za makusudi.
Kwenye mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka 5 unaishia mwaka 2025, msingi mmojawapo wa mpango huo ni kuendelea kuimarisha miundombinu ya mifumo ya kidigitali ili kuwezesha wananchi kupata manufaa ya mapinduzi ya kidigitali au TEHAMA kwenye sekta mbalimbali ikiwemo elimu, utawala wa umma na mahakama. Aidha, katika kuendeleza juhudi za kuimarisha utawala wa sheria, kifungu 120H cha ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka 2020-2025 kilielekeza serikali kujenga mifumo ya TEHAMA na kuendelea kuhimiza matumizi yake katika utoaji wa haki. Hivyo ndugu zangu, mafanikio aliyoyaeleza Mheshimiwa Jaji Mkuu ni matokeo ya utekelezaji wa mipango ya serikali katika kutekeleza maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikiangalia sheria na dira mpya inayokuja, kama ulivyoeleza kwamba mchakato wa kuipata dira yetu kwa miaka 25 ijayo naelekea mwishoni kumalizika. Jambo lililo dhahiri ni kwamba sauti za wananchi wengi zinatamani Tanzania miaka 25 ijayo iwe ni taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Hayo ndiyo ukichukua maoni yote yaliyotolewa tunaweza kuyajumuisha katika sentensi hiyo kwamba miaka 25 ijayo tunataka Tanzania iwe ni taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Katika kufikia matamanio hayo ya wananchi, mhimili wa mahakama na tasnia ya sheria kwa ujumla itakuwa na mchango mkubwa na tunategemea mtatimiza wajibu wenu ipasavyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, niruhusu ninukuu maneno yaliyomo kwenye hotuba yako. Umesema kwamba utekelezaji wa dira ijayo will not be a walk in the park, kwamba haitakuwa rahisi, si kutembea bustanini, umesema hapa. Hakika haitakuwa safari nyepesi. Hili angalizo ni la kweli, ni angalizo kwa serikali, ni angalizo kwa sekta binafsi, ni angalizo kwa bunge, na linarudia pia kwa angalizo kwa mhimili wa mahakama na tasnia ya sheria kwa ujumla. Kwa mfano, dira ijayo itaweka lengo la kuongeza pato la taifa hadi kufikia dola bilioni 700 ifikapo mwaka 2050. Sasa ili tuweze kufikia hapo, tutalazimika kuchukua hatua za kukuza sekta za kiuchumi ikiwemo kuvutia uwekezaji na biashara, kuvutia mitaji nchini na kukuza njia za ukusanyaji wa mapato nchini. Yaani kufanya biashara ili ukusanyaji wa mapato uweze kukua vizuri. Mambo hayo yote yatalazimu sekta zinazohusika na haki madai kujiandaa vyema katika kutoa huduma za haki kama ilivyoelezwa vizuri hapa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kuongezeka kwa shughuli nyingi za uwekezaji na biashara zitazusha migogoro ya kisheria na uhitaji mkubwa wa huduma za utoaji wa haki. Haitarajiwi kwa mahakama na wadau wake kutumika kuchelewesha haki kupitia delaying tactics au kwa maneno mengine legal engineering. Tunafanya legal engineering, kuchelewesha, kuzungusha vifungu, kunini, kuhoji. Mwabukusi amesema vizuri hapa. Lakini badala yake tunategemea mahakama inatakiwa kuwa mwezeshaji wa shughuli za kiuchumi kwa kutenda haki kwa usawa na kwa wakati. Katika kutekeleza dhamira ya kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea, wenzetu waliopewa dhamana kwenye mabaraza ya mashauri ya kodi, yani TRAB na TRAT, nao pia wanatakiwa kuhakikisha haki inatendeka na inatendeka kwa wakati ili wawekezaji wasicheleweshewe haki yao na kodi stahiki zilipwe kwa wakati. Kwa upande mwingine, sekta ya fedha, namuona gavana yuko hapa. Tunakokwenda miaka 25 ijayo, tunakwenda kuwa taifa kama ilivyo dunia litakalopunguza matumizi ya fedha taslimu mkononi au cashless nation. Lakini pia tunakwenda kupambana na mifumo ya fedha za mitandaoni au fedha za hewani au kwa majina mengine cryptocurrency na majina mengi ambayo yanasemwa huko mbele.
Kwa hiyo kutokana na haya ni lazima tujipange na watu wetu wanaohusika na mambo ya kisheria kuangalia mambo haya, lazima tujipange vizuri. Kikatiba, ofisi yenye dhamana upekuzi na tathmini ya mikataba inayoingiwa na serikali na mashirika yake ni ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Katika kuhakikisha maslahi ya nchi yetu yanaendelea kuzingatiwa kwenye mikataba itakayoingiwa, ni lazima watumishi kwenye ofisi hiyo wawe na uwezo na ubobevu kwenye masharti ya kimikataba yanayogusa sekta za kiuchumi na uwezo wa kusimamia mikataba hiyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, niruhusu nikumbushe hadhara hii kwamba ilani mwaka 2020-2025 iliahidi pia kuimarisha Tume ya Utumishi wa Mahakama ili iweze kusimamia kwa ufanisi maadili na nidhamu katika utumishi wa mahakama. Ni imani yangu kwamba serikali tumejitahidi kufanya vyema na kuiwezesha tume kufanya majukumu yake. Serikali tunatambua kwamba katika kazi kuna haki na wajibu. Nimetumia muda mrefu kwenye hotuba yangu hii kusisitiza wajibu wa mahakama na taasisi zinazoshughulika na haki jinai na haki madai katika kuleta ustawi na haki nchini. Kwa kuwa Mheshimiwa Jaji Mkuu ni mwenyekiti wa tume na mahakimu, kwa kunikumbusha niangalie maslahi yao. Serikali inatambua mazingira magumu ambayo watumishi wa mahakama wamekuwa wakiyafanyia kazi ili haki iweze kutamalaki na kushamiri na maslahi ya taifa letu yalindwe vyema. Kama alivyosema Rais wa TLS, ni wajibu wa serikali kutengeneza mazingira mazuri na vivutio kwa utendaji wa mahakama. Hivyo basi, maombi yaliyowasilishwa na Tume ya Utumishi wa Mahakama yanaendelea kufanyiwa kazi hatua kwa hatua na kwa jinsi hali ya uchumi inavyoruhusu. Mtendaji mkuu wa mahakama kwa wakati mwafaka atawajuza hatua iliyofikia. Ahadi yangu kwenu ni kuendelea kuangalia maslahi ya sekta hii muhimu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kabla sijahitimisha, nataka nitupie jicho maswali aliyoyasema Rais wa Tanganyika Law Society. Nalo la kwanza ilikuwa ni maslahi ya, na nataka niseme kwamba maombi haya yalikuja katika mwaka huu wa fedha ambayo hayakuwa kwenye bajeti. Tumejitahidi kubana na kuanza na yale yanayowezekana, lakini mengi yataanza Julai mwaka huu katika bajeti inayokuja ya mwaka wa fedha. Lakini amesema pia kwamba tukuze ushirikiano katika kampeni mbalimbali za serikali kwenda kwa wananchi kutoa elimu ya sheria, lakini pia kutatua migogoro ya kisheria kwa wananchi, jambo ambalo tunalipokea na kutaka Wizara ya Katiba na Sheria waweze kulifanyia kazi vizuri. Lakini amezungumzia sheria, sera zitungwe katika kushirikisha wananchi, tunalipokea na tumekuwa tukifanya hivyo. Majaji kuacha legal engineering, amesema Mwabukusi, sio mimi. Lakini pia kuweka sheria zinazolinda rasilimali zetu, hili ni muhimu sana na tunafanya hivyo. Amezungumzia kuimarisha teknolojia, vifurushi viangaliwe. Serikali tunalipokea, tutakaa na sekta na mashirika ya mawasiliano tuangalie uwezekano kutoa ruzuku maalum kwa sekta hii ya mahakama au sekta ya sheria, na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya nayo kazi. Lakini maboresho ya sheria ya TLS, na kuomba ushirikiane na wizara husika ili muoneshe maeneo yenye mapengo au maeneo yenye upungufu na muweze kuyafanyia kazi kwa vizuri. Mafunzo ya mara kwa mara ni sawa, tunalipokea. Lakini kwenye changamoto mezungumzia maslahi ya mawakili wanapokwenda kusimamia kesi, lakini umezungumzia unpopular cases na umuhimu wa mawakili na jinsi wanavyoonekana. Hapa ni elimu ya sheria Mwabukusi, na naomba msichoke kukaa na vyombo husika kutoa elimu ya sheria. Elimu ya sheria si kwa wananchi tu, lakini hata sisi ndani ya serikali wakati mwingine tunahitaji elimu hii Kwa hiyo tukae pamoja tuelimishane ili tuone umuhimu wa haya kuyatupia macho. Lakini umezungumzia pia changamoto kwa vijana wanaoingia kwenye kazi, uwepo wa kituo cha kimataifa cha usuluhishi. Hapa ni jitihada za serikali na nyinyi. Nadhani wizara inayohusika na nyinyi mkae muangalie jitihada zilizofanywa na serikali na yale mlioyafanya nyinyi, na muone wapi mnaweza kuunga nguvu na kufanya hili tunalolisema utatuzi wa migogoro kwenye ishu za kimataifa iweze kufanyika hapa nchini. Lakini umezungumzia uboreshwaji wa ile taasisi ya haki za binadamu. Lakini mwisho umezungumzia ada kwamba kuwe na mfuko wa taasisi yenu ambao utawasaidia kufanya kazi zenu. Natambua kwamba katika malipo ya ada kuna fedha fulani inaingizwa kwenye mfuko wenu, na kwa mwaka huu uliopita wa 2024 milioni 344 ziliingizwa, si nyingi lakini si haba. Lakini tulikuwa tunanong'ona na Jaji Mkuu tukasema tuone namna tutakavyoweza kuongezea nguvu mfuko wenu ili muweze kufanya kazi zenu kwa vizuri. Lakini pia maombi ya gari, umeshukuru kwa kupatiwa gari ambalo tuliahidi mwaka jana nadhani, tayari limepatikana, lakini ukasema nyongeza sio mbaya. Basi ofisi ya Rais imesikia, tutafanya linalowezekana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikihitimisha nataka niwakumbushe kwamba mwaka 1984 akizungumza kwenye mkutano wa majaji na mahakimu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwaasa watumishi wa mahakama wakati huo na kuambia kwamba kuwa jaji au hakimu ni dhamana ambayo inataka uadilifu na nidhamu yako isitiliwe shaka hata kidogo. Hiyo ndiyo sifa ya kuwa jaji au hakimu. Nami niungane na kauli hiyo na niseme kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa kazi ya kutoa haki ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ambaye mbali na utoaji wa haki, ye Mwenyezi Mungu ana jaala na kudra ambavyo pia huvitumia katika kumkadiria mwanadamu. Mbali ya kutoa haki, lakini ana jaala, anakujalia anachokipenda, lakini ana kudra pia. Anaweza unataka hiki, lakini akashusha kudra yake ukapata kikubwa zaidi au usipate kabisa ulichokitaka. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Ninyi majaji na mahakimu ni mawakala wa utoaji wa haki hapa duniani, lakini mmenyimwa jaala na kudra, hivyo sifa hizo hamna, uwezo huo hamna. Kwa hiyo mnafanya kazi yenu kwa kufuata makubaliano yetu kikatiba na sheria za nchi kama tulivyoziweka. Niwasihi sana, niwaombe sana, tusiwe waungu watu. Hatuna sifa ya kudra wala jaala. Tutoe haki kwa misingi ile ambayo tumekubaliana na tumeiweka kisheria na kikatiba. Niwasihi mnapoanza mwaka mpya wa mahakama, zikagueni nafsi zenu na dhamira zenu, au dhamirieni daima kukaa upande wa haki na kutenda haki. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kabla sijahitimisha kabisa hotuba yangu, niruhusu nikushukuru tena kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu. Niwashukuru pia wote waliohudhuria tukio hili. Wamesikia mipango na matamanio yetu katika kuendeleza au kujenga taifa la Tanzania lenye haki. Nimalizie kwa kuwapongeza kwa maadhimisho yaliyofanyika kwa wiki ya sheria, lakini pia leo tunapokwenda kuanza shughuli za mahakama kwa mwaka mpya wa 2025. Nimesikia ombi la ufunguzi wa jengo na ufunguo wa dhahabu. Nitajitahidi nikiupata nitakuja nao, lakini nitajipanga kuja kufungua jengo hilo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Jaji Mkuu, sasa ninayo heshima ya kutamka kwamba shughuli za mahakama kwa mwaka 2025 zimezinduliwa rasmi. Nawatakia mwaka wa heri, mwaka mpya wa sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama. Asanteni sana.